Sawa, saa ya ukombozi. Ni nguvu za Mungu zenye uwezo wa kukuinua. Ni kupitia mpako wa mafuta wa Mungu Mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta aliyeitwa na Bwana kuwafanya watu kuwa nyota, suluhisho na kielelezo katika ulimwengu wao. Mafanikio kiroho kwa nguvu ya neno la Mungu, afya, kuinuliwa, mafanikio ya kiroho na kimwili, kutembea katika uwezo na mamlaka ya kiungu.
Nimetumwa kwa ukoo fulani hapa, nimetumwa kwa kabila fulani hapa kuambia hivi, asema Bwana, ni wakati wenu, ni wakati wenu wa kutoka, na mnatoka.
Ni Redeemer's Assembly Church Mission iliyoko Kimara, Dar es Salaam. Kwa maombezi na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0768265578 au 0654124177. Nyote mnakaribishwa.
Na ujumbe wangu siku ya leo ni thamani ya nafsi. Baba, lipulizie neno lako uzima, linapotoka likaponye, likafungue, likaokoe katika jina la Yesu. Nao ninazungumzia thamani ya nafsi. Taanza kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Thamani ya nafsi ya mtu. Nazungumzia thamani ya nafsi ya mtu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kumbuka anazungumzia thamani ya nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ni ya thamani mno. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu ina uwezo wa kubeba sura na mfano wa Mungu. Nafsi ya mwanadamu ni ya thamani kwa sababu ina uwezo wa kuibeba sura na mfano wa Mungu. Yaani Mungu anaweza kutembea hapa duniani kwa kutumia nafsi ya mtu. Na ndio sababu mwanadamu wa kwanza aliumbwa na Mungu akachukua sehemu yake akaiweka ndani ya mwanadamu na akamwezesha mwanadamu kutawala duniani akiitumia nafsi ya Mungu na mfano wa Mungu. Na ndio sababu hakuna kiumbe kingine kina uwezo wa kuibeba sura na mfano wa Mungu kama nafsi ya mwanadamu. Na ndio sababu ninasema nafsi ya mwanadamu ni ya thamani kuliko kitu chochote. Nikinukuu maneno ya Yesu katika Mathayo 16 ule mstari wa 26. Yesu anasema hivi, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Sikia maneno ya Yesu. Itamfaidi mtu nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Maana ni kwamba Haijalishi unachoweza kupata katika ulimwengu huu, hakisawasishwi na nafsi ya mtu. Haijalishi utajiri unaweza kuwa nao duniani, hauwezi kulinganishwa na thamani ya nafsi yako. Nafsi yako ni ya thamani kuliko mali yoyote unayoweza kukusanya hapa duniani. Yesu akimaanisha chukua thamani ya ulimwengu wote, dhahabu zote, almasi zote, mafuta yote, gesi yote, weka pamoja, haviwezi kulinganishwa kwa thamani na nafsi ya mtu mmoja. Kwa nini? Nafsi ya mtu ni ya milele. Vitu hivi vya duniani vina mwisho wake, vina kikomo chake. Dunia na vyote viujazavyo vitapita, lakini kumbuka, nafsi ya mwanadamu ni ya milele. Hauwezi kulinganisha fedha na nafsi ya mtu. Hauwezi kulinganisha sifa, heshima yoyote dunia hii na nafsi ya mtu. Hakuna umashuhuri unaweza kulinganishwa na thamani ya nafsi ya mtu. Hamna cheo chochote duniani kinaweza kulinganishwa na thamani ya nafsi ya mtu. Kwa nini? Vyote hivi vinaweza kupita. Watu walikuja na vyeo vya aina mbali, lakini wakaja wakapita. Lakini sikilize, nafsi ya mtu ni ya milele. Na ndio sababu nafsi ya mtu ni thamani, ni ya thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Tunazungumzia thamani ya nafsi ya mtu. Wewe unayenisikiliza, ninaamini ninaongea na nafsi yako mchana wa leo, ninaongea na nafsi yako asubuhi ya leo, ninaongea na nafsi yako jioni ya leo. Mungu anaitazama nafsi ya mtu kwa njia ya ajabu sana. Na angalia Mungu anavyoitazama nafsi ya mtu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nafsi ya mtu inathaminishwa machoni pa Mungu na nafsi ya mwanaye wa pekee, yani Yesu Kristo. Aliweza kuitoa nafsi ya mwanaye. Maandiko yanasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Alikuwa anatafuta nini kwa kumtoa mwanaye wa pekee? Alikuwa anatafuta nafsi ya mtu. Ninaongea na wewe unayenitazama siku ya leo. Mungu ana haja na nafsi yako. Mungu anakutazamaje siku ya leo? Alimpenda mwanaye, lakini akaipenda nafsi ya mtu, akaiona nafsi ya mtu ina thamani kubwa hata kwa kiasi cha Mungu kumtoa mwanaye wa pekee aje afe kifo cha aibu msalabani ili aipate nafsi ya mtu, kwa sababu nafsi ya mtu ina thamani. Na unisikilize, Mungu aliinua thamani ya nafsi ya mtu hata kwa gharama ya nafsi ya mwanaye wa pekee. Isaya anatabiri katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10 hadi ule wa 11, anasema hivi: lakini Bwana aliridhika, na huyu ni Mungu Baba, aliridhika kumchukua akamhuzunisha. Huyu ni Baba anamhuzunisha Yesu msalabani kwa sababu ya nafsi yako mtazamaji. Maandiko yanasema atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Yaani Mungu alitoa nafsi ya mwanaye kama sadaka, kama dhabihu kwa sababu ya nafsi ya mtu. Maandiko yanasema ataona uzao wake, ataishi siku mingi. Anasema mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana ni nani? Mapenzi ya Bwana ni kuiona nafsi ya mtu ikitoka mikononi mwa adui kwa gharama ya kumtesa mwanaye. Alimchukua mwanaye, alimhuzunisha mwanaye na kuifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa sababu ya nafsi ya mtu. Na leo ninaongea na wewe, Mungu ana haja na nafsi yako siku ya leo. Angalia mstari wa 11, anavyosema. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhisha. Mazao ya taabu ya Yesu iliona ukombozi wa mwanadamu, ukombozi wa nafsi ya mtu. Maandiko anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Labo shatalamanda, atayachukua maovu yao. Yaani Mungu akachukua maovu yetu akayaweka juu ya Yesu, maana alituthamini hata zaidi ya mwanaye wa pekee. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, Mungu anathamini nafsi ya mtu. Hata ndio sababu imetugharimu sisi kuleta kipindi hiki kwako, lakini hatuhesabu fedha tunazotumia kwa gharama ya nafsi ya wewe unayenitazama. Ujue Bwana anakupenda kuliko fedha yote ambayo tunaweza kutoa kwa ajili ya kufikia wewe. Na unisikilize ndugu mtazamaji, mara nyingi tunasikia jumbe kama hizi wakati wa misiba, na baada ya msiba unasahau. Nisikilize, Mungu anajali sana thamani ya nafsi yako. Ni muhimu kuwaza na kufikiria baada ya ulimwengu huu utaenda wapi. Nisikilize, kaburi sio mwisho wa nafsi, wa maisha ya nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu inaweza kuishi hata mbele ya kaburi. Nao swali langu ni kwamba mwisho wako hapa duniani utakapofika, nafsi yako itaishia wapi? Nikupe mfano mmoja Yesu anavyolipenda au anapoipenda, anavyopenda nafsi yetu au nafsi ya mtu. Yohana sura ya 2 mstari wa 13 hadi ule wa 21. Maandiko yanasema akafanya kikoto ama kiboko, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Mstari unaofuata anasema akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoe haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Hicho ndicho ambacho shetani anafanya leo katika maisha ya watu wa Mungu. Amegeuza nafsi ya watu kuwa nyumba ya biashara. Siku ya leo ninaongea na watu ambao shetani anachuma fedha kupitia afya ambazo shetani ameharibu katika maisha yao. Ninaongea na watu ambao kwenye dialysis, ninaongea na watu ambao wanatumia mamilioni kwa ajili ya matibabu. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo akipokea ule mwili, maandiko yanasema alipoingia ndani ya hekalu, ndani ya ile nafsi, ndani ya hekalu, na utaona mbele akimaanisha lile hekalu kwa mwili. Yesu anapoingia katika mwili wa mtu anaufanya wa kwake, na kila kinachofanya biashara katika mwili wako, katika maisha yako, ninaona leo Bwana akikiondoa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema yaondoe, msifanye nyumba ya baba yangu kwa nyumba ya biashara. 17, maandiko yanasema wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa ameandika, wivu wa nyumba yako utanila. Yesu ana wivu na nyumba yake. Na ninavyoongea leo, Mungu anaishi wapi? Nafsi na sura yake vinakaa wapi? Vinakaa katika maisha ya mtu aliyeokoka, vinakaa katika maisha ya mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu anataka kufanya nafsi yako kuwa nyumba yake. Na ndio sababu siku ya leo, haijalishi mwili wako umeharibiwa namna gani, ikiwa utamruhusu Yesu aingie ndani ya hiyo nafsi, itakuwa salama hapa duniani na itasalimishwa katika uzima wa milele. Mstari wa 18 ndiko anasema, Wayahudi wakamjibu wakamwambia, ni ishara gani unayotuonyesha kwamba unafanya haya? Yaani hayo aliyofanya yalikuwa ishara. Yesu akawajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Mstari wa 20 anasema, basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha kwa siku tatu. Lakini mstari wa 21 Yesu anatoa siri, lakini yeye alinena habari ya hekalu la mwili wake.
Na leo nimesema kwamba mwili wako ulinunuliwa na mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Mungu anakaa ndani yako. Yaani mwili wako, nafsi ya mtu ndio kitu pekee ambacho Mungu anaweza kukaa ndani, na ndio kitu cha pekee ambacho mapepo na mashetani yanaweza kukaa ndani. Ni kibali utatoa kwa nani? Inaamua ni nani atakayeishi, ni nani utakayempa kibali, itaamua ni nani atakayeishi. Aidha utachagua wewe kumpa Yesu mwili wako aweze kukaa ndani, au kumpa mapepo mwili wako waweze kukaa ndani. Siku ya leo ninaamini ya kwamba wewe unayenitazama unaweza kutoa mwili wako, unaweza kuitoa nafsi yako kwa makao ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na akikaa ndani ya nafsi yako, akikaa ndani ya mwili wako, haijalishi umeharibiwa namna gani, Yesu anaweza kuuripea. Haleluya. Nao nikuambia ushuhuda wa huyu mama ambaye alikuja kwangu akiwa adui ameharibu kizazi chake. Amepitia operations nyingi kwa sababu ya fibroid na matatizo ya tumbo la uzazi, na tumbo lake likawa out of shape, hata aliwezi kubeba mimba kwa sababu ya operations nyingi na uharibifu wa uvimbe ndani. Akija kwangu amekata tamaa, ametamani mtoto kwa miaka 12. Nikamwambia Yesu akiingia ndani anaweza kulipea chochote kilichoharibika maadam umempa nafasi. Nikamwongoza sala ya toba, akampokea Yesu na nikaombea kizazi chake. Akaenda nyumbani. Baada ya muda miezi michache akaenda hospitalini akiwa anajisikia kwa namna fulani. Baada ya daktari wake Kaino kupiga picha, alishangaa Kaino, maana aliona mtoto ndani ya lile tumbo lilokuwa limeharibika. Na nisikiliza ushuhuda ndio huu. Mtoto huyo alikaa tumboni miezi 9 na mtoto wa kike akazaliwa. Baada ya huyu mama kusubiri Bwana kwa miaka 12. Yesu anapoingia mahali, haijalishi pameharibika namna gani, Yesu anaweza kuripea. Ana uwezo wa kuripea huu mwili wako hapa duniani. Anaweza kuripea hiyo nafsi yako iliyokuwa mikononi mwa shetani, ukaishi vizuri duniani na hatimaye ukauona uzima wa milele. Nisikilize ndugu mtazamaji, nafsi ya mtu ni ya thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Nisikilize, siku ya leo Mungu anaitafuta nafsi yako. Wewe unayenitazama, anataka kufanya nafsi yako makao yake. Akiingia ndani, mapepo yatatoka na nguvu za Mungu zimeanza kutembea. Kumbuka ninapoanza kusema hivi, nasikia uwepo wa Bwana unaanza kutembea kwenye nyumba. Uwepo wa Bwana unatembea mahali popote unatazama kipindi hiki, whether kwenye YouTube au unautazama kipindi hiki kwenye TV, uwepo wa Bwana umeanza kujaza mahali ulipo. Kama vile ulivyovamia nyumba ya yule mchungaji na alipoweka mkono wake juu ya mtoto na mtoto akapokea nguvu za Bwana. Uwepo wa Bwana unatembea sasa mahali ulipo, na Yesu anatafuta makao. Anasema yeyote atakayemfungulia mlango leo ataingia. Hiyo addiction itakuachia, hiyo pombe iliyokutesa kwa muda mrefu itakuachia, huo ulevi wa bangi utakuachia, hayo mateso ya magonjwa yatakuachia. Yesu anatamani kukaa katika maisha yako. Atakupa leo uzima hapa duniani na atakupa uzima wa milele. Nataka kuomba na wewe, wewe ambaye umechoka na dhambi na unamtaka Yesu, atakapoingia magonjwa yatatoweka leo. Raba shata la mande. Nilimwombea huyo mama aliyekuwa tasa miaka 12 na ghafla kitu kikafanyika, mtoto akaingia. Raba sheka la baha. Kwa sababu akiingia ndani, kila kinachofanya biashara ndani ya mwili wako anaweza kukitoa. Siku ya leo mruhusu Yesu aingie. Hizo ndoto mbaya zitakuachia siku ya leo. Hey, bakatalabaya. Wewe uliyeteseka na mapepo mahaba yatakuachia siku ya leo. Nataka umkaribishe Yesu katika maisha yako siku ya leo. Nataka wewe unayenisikiliza uombe haya maombi unapomruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Labda ni familia mnanitazama, muombe ili ombi. Yesu anapoingia, hayo mateso ya muda mrefu yanakoma. Kama una mgonjwa popote, wewe mgeuze, angalie screen na nguvu za Mungu zinamfikia mahali alipo, maana kwa dakika chache nitawaombea. Sema, Bwana Yesu, Naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Siku ya leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi. Asante Yesu kwa kuliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, nataka ujue umeokoka. Yesu akija sasa, unauona ufalme wa mbinguni. Anza safari hii. Nilianza safari hii 95 na mpaka leo ninatembea na Yesu. Ninaamini utatembea naye mpaka ujio wake. Usimwache Yesu. Tafuta kanisa, jiunge pale, kaweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na Yesu akija utauona ufalme wake. Na wewe ambaye ungependa kuwasiliana na sisi, tujue wewe uliokoka tu, namba ziko pale chini, tujue umeokoka na unatoka wapi, na tutakusaidia kuendelea katika wokovu ili ukaweze kusimama na kudumu katika wokovu wako. Kama una mgonjwa ndani ya nyumba, mwelekeze screen yako. Haleluya. Bwana Yesu, ninamwombea mgonjwa anayenitazama leo. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia miujiza kama ulivyoniahidi katika jina la Yesu. Kwa wale wasioweza Bwana, wale ambao madaktari wameshindwa kutatua changamoto zao, Yehova wewe haujashindwa bado. Aye hekele bahadia, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hayo mapepo, achia katika jina la Yesu. Ninakemea kansa, achia kwa jina la Yesu. Ninakemea kisukari, achia katika jina la Yesu. Ninakemea utasa, achia kwa jina la Yesu. Kila magonjwa kutoka utosi wa kichwa, magonjwa ya ngozi, ninakemea leo, nyauka na utoke kwa jina la Yesu. Ninaombea kila mmoja, ninaombea wenye madeni, wamefungwa na madeni, leko talamangaradish kabaya. Ninaombea wenye changamoto za ndoa, wenye changamoto za ndoa, ninakomesha hiyo dharuba katika jina la Yesu. Wewe uliyedhulumiwa, ninaachilia marejesho, ninaamuru marejesho katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Wewe uliyeteseka katika madeni, ninaachilia muujiza katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wagonjwa, yale ambayo haukuwa unaweza kufanya, nguvu za Mungu zinapotembea, inuka kama haukuwa unaweza kusimama, na nguvu za Bwana zinakutana na wewe katika jina la Yesu. Kama umepokea muujiza popote unaponitazama, hebu nipate message yako ili tuombee, tushukuru pamoja na tujue kila ambacho Bwana amefanya. Kuna wale ambao walikuwa na uvimbe umetoweka sasa hivi. I prophesy kwa jina la Yesu. Anza kututumia message, hebu nijue kila ambacho Bwana anafanya katika maisha yako. Tumshukuru Bwana na tukaweze kumpa utukufu. Mungu akubariki. Mungu akutende mema.